Huu mradi wa maji, mimi ndio nilijenga hii soko, mimi ndio nilijenga madarasa mahali fulani, na mimi ninaenda kufanya kitu fulani kama kiongozi. Watu wa Malava wana haja na matokeo, wana haja na maendeleo, hatuna haja na midomo bure. Na swala ambalo linanishangaza, viongozi wa heshima zao, wa tajriba kubwa, these are national leaders as role models mbele ya watu, tunaongea mbele ya watu, how do we carry out ourselves? Mtu anaamka bila hata kujali, anamwongelesha kiongozi ambaye ana heshima zake. Speaker of National Assembly ni mtu wa kiwango chake na anastahili heshima. Hawa ni viongozi ambao wamekuzwa kwa muda. Mtu kama Prime Cabinet Secretary hajaamuka leo na kuwa Prime Cabinet Secretary, na amefanyia wengi watu wa Mulembe Nation. Watu ningependa tuwe na heshima, hata tunapokuja pengine katika sherehe za matanga, tuheshimu kwamba familia ambao wamefiwa wanaomboleza. Ni jambo la kuvunja moyo kwamba badala ya rambirambi, watu ambao wamepatwa na msiba na maombi, tumebadilisha matanga yamekuwa ni sarakasi, ni drama ya siasa. Drama itaendelea mpaka saa ngapi? Ningependa kuwaomba hawa waheshimiwa ambao wanaendeleza mambo kama hayo, waheshimu watu wa Malava. Na sisi hatuwakatai, lakini ni ajenda gani walio nayo? Hilo tu ndio swala ambalo mimi ninawaambia. La mwisho.